Yes, bana, mnyama wanafanya yeah. Wekundu wa Msimbazi Simba bana wanamaliza kwa ushindi mkubwa katika dimba kubwa sana, dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ambayo imemalizika muda mfupi kutoka sasa na mnyama akiibuka na ushindi mzuri kabisa. Lakini kilichonivutia mimi ni namna ambavyo wachezaji wameperform, performance ya hali ya juu sana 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 sana. Unaweza ukajiuliza hii ndio Simba ambayo ilikuwa ina struggle katika mechi za kimataifa. Unajiuliza ni kwamba hii ndio Simba iliyokuwa na struggle dhidi ya Petro de Luanda. Uko unajiuliza maswali, hii ndio Simba iliyokuwa na struggle mbele ya Stade Malien ama ilikuwaje? Maana wachezaji wamecheza kwa bashasha sana, wachezaji wamecheza kwa kuonana sana, zimepigwa pasi nyingi sana, wamepigwa mpira mkubwa sana kuanzia kipindi cha kwanza hadi dakika 90 bado wachezaji wanaotaka mchezo. Na leo kikosi kilikuwa kidogo cha tofauti, ndicho ambacho mara zote tumekuwa tukizungumza kwamba tunataka kuona namna hii ya kupanga kikosi. Leo Matola bila shaka amewaonyesha watu kwamba yeye alikuwa anasubiria muda ufike apewe timu alafu awaonyeshe namna ya kupanga kikosi, huku meneja Pantev akiwa amekwisha ondoka mara baada ya kupanga kikosi anavyojua yeye. Leo Matola ameanza na Yakubu Suleiman, mbavu ya kulia Shomari Kapombe, kushoto Anthony Mligo.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Mara zote tumekuwa tukizungumza kwamba tunataka kuona namna hii ya kupanga kikosi. Leo Matola bila shaka amewaonyesha watu kwamba yeye alikuwa anasubiria muda ufike apewe timu alafu awaonyeshe namna ya kupanga kikosi, huku meneja Pantev akiwa amekwisha ondoka mara baada ya kupanga kikosi anavyojua yeye. Leo Matola ameanza na Yakubu Suleiman, mbavu ya kulia Shomari Kapombe, kushoto Anthony Mligo, mabeki wa kati Chamu Karabwena akacheza na mtaalamu wa kuitwa Wilson Nangu. Nangu akasimama pale vizuri, na kilichowafurahisha watu wengi zaidi ni kuona namna ambavyo Alassane Maodo Kante leo amecheza na mtaalamu kabisa wa kuitwa Yusuf Kagoma katika eneo hilo. Ndio eneo ambalo limewavutia watu wengi sana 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 sana. Sasa umepigwa mpira mkubwa katikati ya uwanja, pasi nyingi sana zimetawala, kila mmoja amecheza mpira ambao anautaka, kila mmoja ameonyesha umakini na umaridadi mkubwa. Morris Abraham katika ubora mkubwa sana tumeona leo. Elie Mpanzu Kibisawala leo amecheza vizuri kabisa. Jean Charles Ahoua leo amepewa nafasi ya kwanza, lakini mtaalamu aliyepewa nafasi ya kwanza pia leo ni mwamba kabisa wa kuitwa Jonathan Sowah, ameanza pale juu. Kwa hiyo kimewafurahisha sana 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 watu wengi. Na of course mapema kabisa kipindi cha kwanza anafunga bao Morris Abraham, moja goli bora sana, goli zuri sana ambalo linamfanya aende kulia, anaenda kulia nje kule kwamba amefurahi. Na siku zote mchezaji mzuri ni anayefunga goli alafu anaenda kwenye kibendera cha kona. Akienda kwenye kibendera cha kona, huyo anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mchezaji kweli kweli. Ameenda kwenye kibendera cha kona akaenda kumwaga machozi. Kwa nini amwaga machozi? Anakumbuka machungu yale aliyopitia kwenye mechi yao iliyopita. Kama unakumbuka, aliokosa goli dhidi ya wale Petro de Luanda, alikosa goli la wazi kabisa. Kwa hiyo analia kwamba okay, nilikosa katika mechi muhimu, mechi ngumu, lakini leo amerejesha furaha na tabasamu lake, anafunga goli zuri linawarejesha Simba mchezoni. Bahati mbaya tu, na sio bahati mbaya, ni utovu wa nidhamu wa Vitalis Mayanga, anampiga kiwiko mchezaji wa Simba Anthony Mligo. Mwamuzi anamuonyesha kadi nyekundu, wanacheza pungufu uwanjani, wanakuwa wako 9 uwanjani pamoja na goalkeeper wanakuwa 10 uwanjani. Simba wanatengeneza nafasi nyingine, kazi nzuri kabisa inafanyika katikati mwa uwanja. Elie Mpanzu Kibisawala na Jean Charles Ahoua anafunga goli zuri kabisa. Jonathan Sowah anapiga chenga Beno David Kakolanya, goli la pili hilo ambalo ni goli zuri sana. Kipindi cha kwanza kinakwisha, Simba wanaenda mapumziko akiwa wanaongoza goli 2, lakini huku akiwa wamepossess kweli kweli, wamepiga na mpira mkubwa, mpira ambao wa kwenda shule kweli kweli, mpira wa haja. Na hii ilikuwa inaonyesha kwamba pengine Pantev alikuwa akiwapa maelekezo magumu sana wachezaji wa Simba wakashindwa kuelewa, ama wachezaji walikuwa wanacheza under pressure, ama wachezaji walikuwa wanacheza kwa mgomo baridi, kwa sababu ilikuwa haiwezekani wachezaji pasi mbili pasi tatu mpira umenyang'anywa, Wachezaji wanatembea uwanjani hawana fitness ya kutosha. Wachezaji hawana composure kwa maana utulivu eneo la mwisho. Wachezaji hawana determination. Wachezaji hawana uwezo walau wa kuweza kuhimili mikiki. Wachezaji hawana uwezo wa kufunga, wakifika eneo la mwisho wanakosa magoli. Leo tumeona aliyokuwa anakosa magoli ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu nafasi kama tatu, anajaribu kushuti kwa mbali anakosa, lakini amerejesha leo hai. Tumeona ubora mkubwa sana. Simba amepiga shot on target 11. 11, shot on target 11. Beno Kakolanya pia unampongeza kwa kazi aliyoifanya. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Simba amecheza mpira mkubwa. Kipindi cha pili kimenivutia zaidi kwa sababu mabadiliko yalifanyika. Ametoka Jonathan Sowah akaingia Steven Desse Mukwala katika eneo hilo, lakini pia tumeona Kibu Dennis alikuja akapata nafasi pia kuingia. Lakini Kibu alivyokuja kuingia tuliona ubora wake, namna ambavyo alituliza timu. Lakini baadaye tumeona pia akaingia Mohamed Bajaber, Bajaber Starboy, na ametoka Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati anatoka alienda kumkumbatia Bajaber Starboy. Wakati anaingia alienda kumkumbatia Elie Mpanzu wakati wanapishana pale, kuna kitu alimnongoneza, sijajua alimwambia nini, lakini wakati anaingia ndicho ambacho kinanifurahisha na kinanishangaza sana. Touch yake ya kwanza Mohamed Bajaber Starboy ni goli. Touch yake ya kwanza ni goli. Imewanyanyua mashabiki wa Simba, imewanyanyua viongozi wa Simba, wote wameshangilia sana. Furaha yao haielezeki, haina kipimo, kwamba Bajaber kutoka kwenye majeraha leo anaenda kuongeza ubora wake, anaenda kuongeza utulivu wake na anafunga goli zuri, goli la maana sana kwenye maisha yake. Kumbuka alipata majeraha akiwa kwenye pre-season kule Ismailia, hakucheza mchezo wote wa ligi, alikuwa akiugulia maumivu, lakini kocha pia Pantev alikuwa ampi nafasi ya kucheza. Leo Matola amempa nafasi ya kucheza, ile tu anaingia, touch yake ya kwanza anafunga goli. Goli la tatu natoka kwenye miguu ya mtu mzima Starboy Salah wa Simba, Mohamed Bajaber Starboy. Na hiyo ni mara baada ya Steven Desse Mukwala kupiga chenga goalkeeper alikuwa amemfuata Beno Kakolanya. Golini pale wakawa wamebaki mabeki wa timu ya Mbeya City. Bajaber hajatuliza, pasi inafika, anaunganisha moja kwa moja na kuweka ule mpira kimiani na kuwafanya wana Simba wafurahi kweli kweli, uwanja mzima ukitamalaki. Viongozi wa Simba, nimemwona mzee Azim Dewji, furaha yake sio ya kipimo. Nimemwona CEO Zubeda Sakur, nimemwona Ahmed Ali, shangilia yake sio ya mchezo. Ili inaonyesha kwamba tayari wachezaji wamerejea. Kibu Dennis ameingia leo, Bajaber ameingia, Bajaber ameingia tu na kufunga goli, ameacha uwanja mzima unashangilia. Na mara baada ya kufunga ile goli, Bajaber ameenda uwanja mzima kushangilia, ameenda kwenye benchi lake kushangilia, ameenda kwa Elie Mpanzu kwenda kumwambia asante kwa kuniachia nafasi, ameenda kuonyesha ubora mkubwa. Kwa kwangu nasema leo Simba amecheza mpira mkubwa sana, na huu ndio mpira ambao watu walikuwa wanataka kuona, na pengine kuelekea mechi dhidi ya Azam FC itaenda kuwarejeshea kujiamini zaidi, na pia itaenda kuwapatia ile wanasema level ya ushindani, kwa maana fighting spirit, lakini pia itaenda kuwaongezea ile kitu inaitwa winning mentality, na kwa upande wao itaenda kuwafanya wafurahie sana maisha, kwa sababu wachezaji wote ambao walikuwa na shida wamerejea leo. Nimeona juu pale Musa Pilipili Kamara yuko juu pale akiwa anaendelea kuuguza majeraha hadi kufikia mwezi wa kwanza pale mwishoni mwishoni au wa pili atakuwa ameimarika, atakuwa amerejea. Lakini kwa kikosi ambacho kipo Simba ni kikosi ambacho kimeimarika. Leo wachezaji wote wamepata nafasi ya kucheza, wamepigwa mpira mkubwa, pira sambusa, wachezaji hawakosi magoli hovyo hovyo. Bao la Jean Charles walofunga, mwamuzi anaamuru kwamba ni offside, lakini ilikuwa ni goli halali kabisa, kwa sababu wakati anapigiwa ile pasi Kevin Pemba tayari alikuwa amekwisha kaa katika eneo la kumficha Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Ahoua alikuwa katika eneo la onside akanyimwa goli. Kwa hiyo Ahoua pia pengine leo angefunga goli, ile goli lingekubalika na mwisho wa siku Simba angekuwa na idadi kubwa zaidi ya magoli. Dakika tu ndani ya dakika 90 pale tungezungumza mambo mengine, lakini mnyama anamaliza kwa ushindi mzuri kabisa, si haba, unawafanya waendelee kusogea sogea. Mechi wamecheza mechi zao 4 kwa sasa, ana pointi zake 12, ameruhusu goli moja pekee akiwa amefunga goli 11 kwa sasa. Sasa amefikisha, okay, alikuwa na goli 8. Sasa ana goli 11. Yes, sijakosea. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mnyama anaendelea kuonyesha rekodi yake bora, anaingia kwenye rekodi nyingine. Yanga naye ameruhusu goli moja kama unakumbuka. Singida Black Stars pia ameruhusu goli moja, ndio timu pekee ambazo zimeruhusu goli chache. Kwa hiyo mnyama anatembea kwenye rekodi nzuri sana ya kuendelea kuonyesha ubora wake, ya kuendelea kuonyesha umwamba wake, na ziliongezwa dakika 3 tu za kumaliza mchezo, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri sana wa kuvutia. Wachezaji wameonyesha ubora mkubwa, wamenyumbulika sana. Utajiuliza maswali, walikuwa wapi siku zote kucheza mpira wa namna hii? Na mimi ushauri wangu, kama Simba wanataka timu icheze, kwa sababu inaonekana wachezaji pengine walikuwa na msuso kwa Pantev, manager Pantev, kwa sababu walikuwa wacheze mpira hivi.
Wala Pantev pia alikuwa anakosea kupanga kikosi. Leo wameanza na forward ambaye ana uwezo mkubwa na akafunga Jonathan Sowah. Leo wameanza na viungo ambao ndo wanaeleweka, Alassane Kante na Yusuf Kagoma, kitu ambacho Simba walikuwa wanakisubiria na wakipati. Wachezaji wote wameimarika. Performance bora sana kutoka kwa Wilson Nangu, superb. What a performance. Performance bora sana. Chamou Karaboue naye amecheza vizuri sana. Lakini kilichonivutia mimi ni Mohamed Bajaber Starboy anaingia na kufunga goli lake. Bonge moja la goli. Na huyu jamani Mwarabu, shangilia yake ile ni style ya Kiarabu Arabu. Kwa hiyo inawafanya watu waendelee kufurahia maisha. Wamefurahi sana. Pale jukwaani nimemwona mtu kama Musa Pinpin Kamara ameshangilia sana. Jean Charles Ahoua amefurahi sana. Elie Mpanzu mwenyewe ambaye ndo alitolewa akaingia, Bajaber amefurahi sana. Kwa ujumla tu ni kwamba Simba leo walikuwa kwenye form bora sana. Hii inaenda kuonyesha ishara kwamba kuelekea mechi dhidi ya Azam, kama kikosi kitapangwa hivi, inawezekana Simba akawa na kikosi bora sana na wakacheza mpira mzuri na wakafunga magoli ya kutosha pia. So salute sana kwa uongozi wa Simba kumwacha meneja Pantev ambaye pengine alikuwa anawachelewesha na anawanyima mpira mzuri. Kwa zinapigwa pasi fupi fupi alafu wanashambulia bila mipango. Leo kila nafasi ambayo ilikuwa inatengenezwa walau ulikuwa unaona ni nusu ya goli au goli kabisa. Lakini saluti ya kutosha kwa Matola kumpa nafasi pia Mohamed Bajaber ambaye amefanya leo wachezaji wote wa Simba wanafurahi pale kwenye benchi. Jean Charles Ahoua for the first time naona meno nje nje. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu anaona ni kwamba Bajaber amerejea na amefunga, lakini inaonyesha ishara tosha kwamba kikosi kipo kimekamilika. Nje una mtu kama Kibu Dennis, Joshua Mutale leo hajacheza kabisa. Ukiangalia maeneo yote ambayo wanacheza Simba, una mtu kama Joshua Mutale, una Elie Mpanzu, una Kibu Dennis, unaona bana, una Bajaber Starboy, una Morris Abraham pia ambaye anaweza akacheza pembeni. Yani alafu na Neo Maema. Hao wote wanacheza maeneo yanayofanana. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni usajili mkubwa na Simba wana kazi kubwa. Leo Rushine De Reuck hajacheza, lakini bado haijalishi kwamba Simba amecheza labda vibaya. Wamecheza vizuri na inaonyesha ishara kwamba kuna kitu msimu huu anakitaka. Mpaka sasa goli 11 wakiwa wameruhusu goli moja pekee. Yakubu Suleiman kuna namna leo ameanza kuonyesha onyesha kuna kitu anacho. Steve Desse Mukwala ameingia ametoa assist ya goli kwa Bajaber Starboy. Kwa kila mmoja aliyocheza leo ameonyesha ubora wake. Je, niwaulize swali hapo kwenye comment yenu hapo chini kwenye uwanja wa comment. Matola apewe timu ama aendelee kupimwa namna hii? Apewe timu au aendelee kupimwa? Tuulizane maswali. Matola apewe timu au aendelee kupimwa? Endelea kusubscribe. Simba 3-0 dhidi ya Mbeya City. Wanakoma kumwanya mnyama yule pale msimu huu. Pengine kuna kitu ambacho anaweza kukifanya. Kikosi kimepangwa vizuri, kikapangika, mpira ukapigwa mkubwa, ball possession wameongoza wao, pasi nyingi wamefanya wao, kila kitu wamefanya wao. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, tuko nawe.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.